Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Katika safari yetu ya dawa tuliona katika nafasi ya kwanza, sehemu ya kwanza, tupo katika mitaa ya Kijichi karibu na Mbagala. Katika safari ya dawa leo tumesema tunatembelea sehemu moja wanaita Toangoma, na msikiti ambao tumetembelea ni msikiti huu Masjidi Nasor Badr. Sasa tuende zetu huku ili uone mandhari ya msikiti huu ambao unapatikana katika jiji la Dar es Salaam Toangoma hapa. Lakini usiache kusubscribe na usiache kufuatilia chaneli hii na usiache kulike na kukomenti ili upate faida nyingi sana ambazo zinahitajika katika dini yetu ya Kiislamu. Na huu msikiti kama unavyoona mazingira yake, onyesha kwa huku. Kama unavyoona mazingira yake yalivyo, ni msikiti mzuri, na huu msikiti nitakuwa niko hapa mimi kwa kipindi na ambao darasa zangu zote, darasa zangu nyingi ambazo nazitoa katika jiji hili la Dar es Salaam, wilaya hii, basi nitakuwa nasomesha darasa hapa. Na hapa ndio sehemu ambayo mahususi ambayo ni kibla hichi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana hizi mimbari tu tunaziheshimu, na ametuhusia sana tutembee. Leo tupo katika jiji la Dar es Salaam, jiji la gharama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, tembeeni katika ardhi ili muangalie Allah alivyoumba viumbe vyake. Na sisi ndio maana tunatembea, na ndio maana tunatoa faida mbalimbali ili watu wapate faida. Hili ni tangazo, ni muhimu sana kufuatilia. Na kuna mshairi mmoja akasema katika shairi lake, da'il ayyama tafalu ma tasha'u wa tib nafsan idha hakama alqada'u wa kun rajulan 'ala al-ahwali jandan wa shimatuka as-samahati wal wafa'u yughni bis-samahati kulla 'aynin faqad 'ayni yughnihi ar-rakha'u idha ma kunta dha qalbin qanu'i wa anta maliku dunya sawahu. Hii dunia si lolote, si chochote. Dunia haina maana ukiitumia vizuri vibaya, lakini dunia ukiitumia vizuri basi inakuwa na maana na inakuwa na neema kubwa sana katika maisha yako wewe. Inshallah, huu ni msikiti ambao nitakuwepo kwa muda, darasa nitakuwa nazirusha kupitia msikiti huu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim wa muslimati, kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Kutokana na hivyo sasa mimi nikaamua niweke chaneli yangu ili darasa nyingi sana ninazirusha katika chaneli hiyo. Usikose kufuatilia chaneli hiyo. Tumo katika jiji la Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujaze kheri wewe msikilizaji na mimi ninayetoa darasa hizi ili watu wengi wapate faida. Msikiti huu nitakuwa niko hapo kwa muda, inshallah siku mbili tatu nitatoa darasa. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Usikose kuwa nami katika vipindi vinavyokuja ili upate faida nyingi sana. Kuna faida nyingi sana ambazo zinapatikana katika YouTube hii, katika chaneli hii. Usikose kufuatilia na kusubscribe. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Kwa hapa leo tutafikia hapa, tutaonana katika part nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ila liqa.